Mambo vipi? Tanzania ni nchi iliyojaliwa vivutio vingi vyenye historia ya kusisimua, vyenye muonekano mzuri wa kuvuta watalii, lakini pia vilivyojaliwa maajabu mbalimbali. Kwa siku ya leo nimekuletea historia fupi ya Ziwa Ngosi. Ziwa Ngosi ni ziwa linaloshika nafasi ya pili kwa ukubwa barani Afrika, katika upande wa kusini, magharibi, kaskazini na mashariki mwa Afrika. Ziwa hili linapatikana kwenye milima ya Uporoto, mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ziwa hili linatajwa kuwa chanzo chake kilitokana na mlipuko wa volkano. Hivyo basi inapelekea kutofautisha baina ya Ziwa Ngosi na maziwa mengine kama vile Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa. Ziwa Ngosi linapatikana juu ya mlima na katikati ya msitu na lina urefu wa kilomita 2.5 na upana wake ni kilomita 1.5 pamoja na kina chake ni mita 74 na lina ukubwa wa hekta 9332. Kati ya sifa ya kipekee ya Ziwa Ngosi ni kuwa na umbo la bara la Afrika kama linavyoonekana kwenye ramani ya Afrika. Sifa nyingine inayoleta upekee wa Ziwa Ngosi ni kuwa ujazo wake wa maji huwa haubadiliki katika ziwa hilo, yaani iwe masika au kiangazi, kina cha maji huwa hivyo hivyo. Mwonekano wake unabadilika rangi tofauti tofauti. Kila wakati kuna rangi nyingine. Kuna muda huwa lina rangi ya samawati, kijani au nyeusi. Licha ya kuwa Ziwa Ngosi ni ziwa linalovutia kuangalia, lakini cha ajabu zaidi halijawahi kuwa na samaki wala kuwa na historia ya uwepo wake. Hakika Ziwa Ngosi ni kivutio chenye maajabu ya kipekee, na ndio maana serikali ya Tanzania imeona umuhimu wa uhifadhi na ukuzaji wa masuala ya utalii katika vivutio kama hivi. Hivyo basi imeamua kuwa ziwa hili litaboreshwa na huduma za kitalii zitaongezeka. Asante.